Kwa moja hadi kaunti ya Bungoma ambapo wakulima wa mahindi kutoka kaunti hiyo wanalalama kuhusu ukosefu wa soko la kuuza mahindi katika msimu huu wa kuvuna. Wakulima hao wanaomba serikali kuweza kuingilia kati na kuhakikisha masoko ya Bungoma, Kapsokwony, Webuye na Sirisia yamefunguliwa ili waweze kuuza mahindi yao kwa bei nafuu.
Wakulima wanaojihusisha na kilimo cha mahindi katika kaunti ya Bungoma wameathirika kutokana na mfumuko wa bei ya zao hilo. Wakulima hao wanasema ukosefu wa soko ya mahindi imepelekea wao kulaghaiwa na mabwenyenye wanaonunua gorogoro ya kilo 2 kwa shilingi 50 na hatimaye kuuza kwa shilingi 150. Patrick Mulongo, mkulima mahiri kutoka eneo la Kimaeti katika eneo bunge la Bumula, ameelezea kuwa mazao yao ya mahindi ni tele ilhali hawana pesa ya kuyakimu mahitaji yao, na kwa hivyo wanalazimika kuyauza mahindi yao kwa bei finyu.
Hatuna mapato ya kutosha, kwa sababu mimi niko na mtoto nyumbani, nataka nipeleke shuleni pesa na sina pesa. Sasa inabidi mpaka hata mahindi hata kama ni 10 inabidi niuze ili wasifanye nini, mtoto aende shuleni. Sasa shida yenye tuko nayo, tunahitaji pesa, lakini njia ya kupata pesa hatuna. Tuko na mahindi, sasa tutafanyaje? Lazima niuze mahindi yangu ile yenye iko halali nipeleke mtoto shuleni.
Kulingana na Mulongo, wanasikitika kuona kuwa wakulima wanajizatiti katika upanzi wa mahindi huku wakinunua mbolea na kuyauza mazao hayo kwa bei duni. Alihimiza serikali yao kupita kwa gavana wa kaunti hiyo Wycliffe Wangamati kuingilia kati na kuhakikisha wakulima hawa watafaidika.
Sisi kama wakulima tunaumia kwa gorogoro kwa shilingi 30. Ni heri kama tuko na gavana wetu atukumbuke afungue cereal board ya Mianga. Hiyo cereal board hawa wanunue na wakulima wengine wapeleke huko kwa bei ya juu.
Vilevile wakulima hao wametoa wito kwa serikali kufungua bodi 5 za nafaka katika kaunti hii kwenye maeneo ya Bungoma, Kapsokwony, Webuye na Sirisia haraka iwezekanavyo ili wayapeleke mahindi yao. Wameiomba serikali kuhakikisha bohari ya Mianga lililofungwa mwaka wa 1998 limerejeshwa katika hali yake ya kawaida.
Hata leo vile tulikuwa tunaanza kukonga tukaomba na huyu Mwambu Moses Mwambu hapa Mabonga, si atufufulie hii kitu at least tuanze kupata biashara mahali hapa. Sasa tunaomba serikali hakika itufufulie hii kitu ili tukaweze kupata vile tunalipia watoto school fees. Watoto wetu wasijiingize katika hali ya wizi, sababu ukame ikiingia sisi tunaanza kuiba, watoto wanaanza kuiba.
Mkulima Joan Nasimiyu kwa upande wake amesema kukwama kwa huduma ya gari moshi lililokuwa likiwahudumia katika eneo hili ni sababu kuu ya kufungwa kwa bodi ya nafaka ya Mianga. Waziri wa kilimo katika kaunti ya Bungoma Matthews Makanda alizuru eneo hili Alhamisi na tayari amemwandikia waziri wa kudumu wa kilimo pamoja na mkurugenzi msimamizi wa bodi ya nafaka nchini ili wapate kulirekebisha bohari hili.
Tumeandikia Permanent Secretary wa Agriculture barua ya kumuuliza kwamba Alliance na Managing Director wa National Cereals and Produce Board wakuwe na mpango ama mpangilio ya kujaribu kutafuta njia ya kudispose mahindi yenye kwa depo ili wapate kufungua nafasi ama to create room for new maize to be delivered to the depot so that wakulima waanze kuuza mahindi yao.
Kulingana na Makanda, wizara yake tayari imeungana na kampuni ya Vestagard inayoangazia chakula cha kutosha itakayonunua mahindi kutoka kwa wakulima hawa pamoja na kuwahifadhia hadi pale bohari hili litakapofunguliwa upya. Njami Kiboi, KUTV.